Nipo na Sofia Amani, tuko na mgeni yeah.
Yes, mwanamke wa shoka.
Leo ni Alhamisi ambazo studio tunamkaribisha mwanamke wa shoka kuja kuyajenga, kuja kuona ana yepi, anajishughulisha na nini, anafanya nini. Hii yote ni katika kumhamasisha na mwanamke mwingine ambaye anasikiliza redio katika siku hii ya redio apate ujumbe, apate maarifa, apate elimu na pia ajue kwamba kuna watu wanafanya vitu na yeye anaweza kufanya kitu kama wengine wote. Sawa, leo tuko na Bibi Zainab. Tutamjua zaidi ni nani, wa wapi, anajishughulisha na nini, ila kwa wakati huu sasa Bi Zainab tukujue hapa, tupe intro, tunasema wasifu.
Hapa. Wabi Zainab.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Zainab Saidi Katala, ni mwanzilishi wa duka la bidhaa za kike na za kiume linajulikana kama Katizain Collection.
Kat
Katizain.
Katizain Collection.
Zain.
Yes.
Zain ile.
Yes, Katizain. Mimi nafanya biashara, nauza vitu vya aina mbalimbali ikiwemo handbag, viatu, nguo, saa, miwani. Katika duka langu kitu kikubwa ambacho tumezingatia ni quality. Kuna wateja wengine wanasema mbona tu unaleta brandi? Hapana, brandi ni kwa sababu wanaziona tunazitangaza sana na wengi wapo wanapenda brandi, lakini sisi tunaleta zingine ambazo sio mabrandi makubwa, lakini tukizingatia quality ndio kitu cha kwanza dukani kwetu, ubora zaidi.
Ubora. Kwa unaleta majina kama majina gani hivi?
Kuna majina LV, Gucci, Hermes, majina mbalimbali, lakini sio tu majina na hata ambazo sio za majina, lakini ni quality ambayo tuseme ni bora zaidi za ngozi yenyewe kabisa ukiipata.
Okay.
Yes.
Kwa hapa tuko na mkurugenzi.
Yes.
Tunaongea na mwanamke wa shoka,
Mmiliki
Miliki
mkurugenzi wa Katzain
Collection.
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 Yes.
Karibu sana.
Asante.
Mwanamke wa shoka.
Tujue ulipotoka.
Mimi kabla sijaanza biashara nilikuwa mwajiriwa. Nimefanya kazi kama secretary. Wakati nipo kazini naendelea kuongeza elimu, nikaja nimefikia mpaka nikafikia kitengo cha marketing, masoko.
Masoko huko.
Kwa hiyo wakati nafanya na nimeajiriwa, dream zangu toka na kuwa sio kuwa mtu wa kuajiriwa. Kwa hiyo nikawa naangalia biashara gani nitafanya, watu wanaanzaje biashara. Sasa vitengo nilivyokuwa, nilikuwa nikiangalia ni kuanzisha kampuni kuna prosesi nyingi, yani mpaka mimi ndo niwe ndo bosi, haiwezekani. Lakini nitafanya biashara gani? Pale ndipo ambapo nikukutana na dada anauza mashuka. Yani mimi biashara zangu mpaka ninapofika sasa hivi, mimi mwenyewe naamini Mwenyezi Mungu ndio mwenye kila kitu. Kwa sababu mimi nilikutana na dada anauza mashuka, nikamuuliza haya mashuka unanunua kiasi gani na unauzaje? Akanielezea mimi nilinunua kwake shuka moja. Lile shuka niliuzia 45,000. Kwa hiyo kipindi hicho tunaanza sisi, Instagram ilikuwa ukifanya biashara, yani unaonekana unafanya kitu cha maana sana. Kwa hiyo nilichukua lile picha moja nilonunua nikaitangaza. Ile ile nikaiuza kwa bei 45,000. Nikaanza kuambia nauza mashuka, shuka hizi duvet cover zina folonya 4, duvet cover moja na shuka moja.
Ukasema nauza mashuka,
45,000 jumla shilingi 35,000. Nikaanza hivyo. Basi nikaongea na wateja wakawa wananielewa. Kwa zile hela zangu ndo nikawa naanza kununua sasa. Leo naenda kwa supplier pale Kariakoo, nachukua mashuka labda 5, 10. Sasa kuanzia pale sasa biashara inaenda inakuwa. Yaani nilianza na oda pisi 20.
moto wa kufanya biashara ukawaka sasa
Moto sasa yani ehe.
Uhondo.
Hivi hujapeleleza siku hizi CEO ni wengi sana.
sana.
Sana tupo wengi.
Wakurugenzi unajua ni wengi sana.
Wanawake ni wengi,
Mimi mwenyewe nitaka niwe mkurugenzi hapa.
hamna shida, inawezekana Sofia.
Karibu.
Si kwenye kampuni yangu.
Kwani nimekubishia?
Sasa unajua Dina wewe mwenyewe CEO.
Si nimesema inawezekana. Mimi ni CEO wa vitu vingi sana, yaani wa kwangu mwenyewe binafsi na serikali yangu.
Kabi.
CEO tayari, yes.
Katzain, unasema sasa ukaanza kuuza mashuka, ukaanza kutafuta wateja kupitia Instagram.
Yes, dad.
Ilikuwa mwaka gani?
2011, 2011 mwishoni nimeanza.
Okay, 2011 sasa hivi ni 2020.
Miaka 9 inafika, yes.
Miaka 9.
Muda mrefu.
Yeah.
Muda mrefu.
Lakini kuanza kunyanyuka kwenda China kufuata mzigo mwenyewe nimeanza 2014.
Kwa kama miaka 6.
Kwa hiyo biashara yako Ilianzia kwenye shuka moja ulionunua kwa mtu, ikakupa confidence kwamba ngoja niuze nione.
Shuka moja nilinunua kwa mtu. Ngoja ni
Ulivyouza kumbe biashara inauzika eh.
kabisa.
Likaja shuka la pili, mwisho matano ndo ukaenda sasa.
Sasa ndo nikaanza kukusanya mzigo, mzigo unakusanya. Alhamdulillah, by that time ambayo mimi naanza kuuza mashuka, wauzaji tulikuwa wachache sana. Yaani tulikuwa wachache kiasi kwamba una uhakika kwa siku kauza hata pisi 500, 300. Kwa hiyo na kwa kuwa nilikuwa nafanya kazi, maanake bado nilikuwa niko kazini. Yaani ule lunch time ndo unaingia Kariakoo, fungasha mzigo, pakia kwenye gari, unakaa nazo sasa.
Kufungasha mzigo.
Jioni ukitoka ofisini unaanza kusambaza. Ni pia nikapata kijana wa bodaboda ambaye namwamini, kwa hiyo anakuwa anapeleka mizigo kwa watu. Tumeenda baada ya pale biashara ilivyozidi kukua, maanake kuna kipindi mpaka bosi wa ofisini alikuwa haelewi, yani huyu mtu kaaga ameenda kwenye masoko, lakini huko ambako natakiwa nifike sijafika. Kumbe
Kumbe uko na yako.
Kaga anaenda kwa wateja, anaenda kwa wateja wa Kariakoo.
Anasua mpana yake.
kona kwa sijafika kule, wakaona mwishoni mpaka HR akagundua kwamba mimi sina jambo moja.
Una biashara zako huyo.
Yes, akaniambia Zainab, unaweza wewe ukaendelea kule kufanya hiki kitu, maanake sasa hivi unaonekana kabisa yani hata akili ofisini haipo. Nikamwambia kwa kweli, ngoja tu niongee vizuri na wakurugenzi, na mimi nikajaribu kuwa mkurugenzi mwenyewe.
Mm.
Basi nikaagana nao siweza ni kutumikia mabwana wawili, maanake huku palikuwa pananihitaji full time.
Ukalemewa sasa, ukashindwa kutumikia mabwana wawili.
Alafu sasa na kwa kuwa nilikuwa nawaza biashara toka mwanzo, kila kitu nikakibeba kikaelemea upande mmoja wa biashara.
Mm.
Kwa hiyo ikawa tena haiwezekani mimi kubalance huku nilikokuwa nafanya kazi. Basi nikaacha kazi, nikaendelea sasa. Kwa hiyo nikawa unaingia, unaenda kufuata mzigo asubuhi, mara container haijatoka, mnasubiri container, container. Unafika nyumbani saa 6 usiku. Hapo unasubiri container uchague maua yale mazuri sasa. Yaani ili ukipost Instagram auchukue dakika 2, yani hizo pesa 5, hizo pesa ngapi?
Mm.
Yani ndio tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo ulikuwa hausubiri upigiwe simu, container imeshashuka, tumefungua mzigo. Yaani container inaingia kesho, wewe uko pale unasubiri. Kuanzia asubuhi mtu yuko anashughulikia document, saa 8 toko tumefika, anaingia pale saa 1 usiku.
Mm.
Fanya hiyo mimi mpaka Ramadhani. Yaani Ramadhani mpaka tunafuturu huko huko Kariakoo.
Du. Hapo ni mashuka hayo.
Lakini ni mashuka, lakini sikuwa nataka kufanya mashuka, nilikuwa nataka kufanya biashara, lakini mashuka ndio ilianza.
Ndio mwanzo wako.
Yes, kwa hiyo mimi nilikuwa sana kwenye fashion.
Bado unafanya mashuka sasa hivi?
Kwa sasa hivi yani nilihama kwa sababu nilikuja kuanza kitu ambacho nilikuwa nakiwaza.
Au ulikuja ukahama?
Kwa hiyo ndio hicho ninachokifanyia sasa hivi, na nimejikita zaidi kwenye hilo.
Ambalo ni
Ni mikoba, viatu na saa na miwani, lakini tunasema quality ya kwanza, ubora wa kwanza.
mikoba, saa, miwani.
Miwani, viatu, yani na mitandio pia.
Okay. Ni kama tunasema ni accessories zaidi, si mavazi.
Yes. Sio mavazi sana, kwa sababu kuna mavazi sana, nina mitandio sana. Mitandio
Okay.
Mm.
ndo ninayo mingi sana.
Haya basi, mashuka yakaachwa, tukahamia jambo lingine. Kila jambo huwa lina mwanzo.
Mhm.
Safari huwa inaanza na hatua yake moja,
Kabisa.
Mm.
mwisho unajikuta umeshapiga hatua 1000, 100,000 na kuendelea.
Ndio.
Umetuambia sasa hivi umeingia katika biashara ya unafanya miwani, mikoba, mapochi sasa Viatu na mitandio.
Mikoba, nguo, viatu, mapochi, yes. Mitandio.
Biashara hiyo ikoje?
Kwa kweli, hauwezi kusema biashara ni mbaya ama ni nzuri, ni 50 kwa 50. Unaweza ukakaa siku 2 hujauza, lakini siku ya tatu ukaja ukauza stock nyingi sana tu, alhamdulillah.
Mm.
Kwa hiyo kwenye biashara hauwezi ukategemea ukauza siku zote, na wateja ndio hawa hao tunaowagawanya. Kwa hiyo leo atakuja atanunua kwako, kesho ataenda kununua kwa mtu mwingine.
Mhm. Okay.
Yes, kwa hiyo ni sio ngumu, sio mbaya, yani iko 50 kwa 50.
Mm.
Hicho ndio naweza nikakisema kwa sasa hivi.
Biashara zako unachukulia wapi?
Biashara zangu mimi nachukulia China, Turkey na Thailand.
Mhm. China, Turkey na Thailand.
Yes.
Na una wateja maalum kwamba hawa ndio wateja wangu ama wowote ama umelenga mwenyewe watu wa aina fulani?
Hapana, yani pale dukani kwangu, mimi pamoja na timu yangu tuna base kwa wateja wote.
Mhm.
Kuna yule ambaye yeye atakuja, mimi nataka mkoba design hii, quality hii, yani huyo tunamletea oda yake bila shida. Na kuna zile quality ambazo tunajua kwamba hii hata nikiweka dukani watu watainunua tu.
Mhm.
Kwa unaenda unaileta, Mtu yoyote anaingia dukani kwetu.
Mhm. Mhm.
Yes, yani hatujabagua, yani tuna na lengo letu kubwa ni kuwafikia wateja wote. Wanaweza kununua mkoba wa 300,000 na anaweza kununua mkoba wa shilingi 60,000, shilingi 45,000.
Okay.
Yes.
Kumbe upo wa 300,000, maana ndo hadi tunaozungumza brand Dina. Mwingine anakuambia mimi niende Kariakoo nikanunue mkoba 25,000 tu. Nikanunue mkoba wa 300,000.
Ipo.
Unauwezaje kumwelewesha mtu wa aina hiyo?
Kuna wateja ambao wanakuwa tayari wanaelewa.
Mhm.
Yani tayari anaelewa ukimwambia tu price. Ni maswali tu machache atakuuliza. Una serial number ama majina yaligeuzwa, kwa sababu kuna mwingine unakuta anauza jina la brand lakini limegeuka. Namwambia hapana.
Limegeukaje?
Kama Dior inaandikwa Doyle, something like that. Kwa hiyo unamwambia hivyo iko sawa, na anakuuliza inakaa muda gani?
Mhm.
Quality yako unani guarantee muda gani?
Mhm.
Mimi namwambia yani quality ya dukani na pochi nitakao kuuzia, siwezi nikakwambia muda gani, ile najua inakaa muda mrefu sana.
Okay.
Yes.
Haya, Dina mwanamke wa shoka huyo.
Duka liko wapi?
Duka langu lipo Kinondoni Studio karibu na petrol station ya Mwanamboka.
Mhm.
Yes, tunatazamana na PR Bar. Ukitoka petrol station ni nyumba ya tatu kutoka petrol station duka lilipo, kama unaelekea njia ya kwenda Mwananyamala. Kwa tuko barabara ya nyuma ya petrol station.
Okay. Mhm.
Bei zako, maana mambo ya Gucci, Gucci, Louis Vuitton, alafu originali hapa, hizi bei hazikupi shida.
Gucci Gucci ndio hizi nilizozizungumza hapa za 300,000 hapa.
Challenge ipo kubwa, kutokana na ipo shida ya kumwelewesha mteja, yani kwa nini?
Na tena sasa hivi ziko Gucci, nikitoka hapo nje naikuta.
Ndio nasema
Sasa sijui nitaelewaje yako tofauti.
yani ndio ina kuwa iko shida ya kumwelewesha mteja kwa nini anunue pochi ya Gucci 280,000 wakati kuna shilingi 35,000, 45,000 na imeandikwa Gucci.
Na imeandikwa Gucci.
Pale ndipo ambapo kwa wateja ambao ndio wanaanza, yani inabidi tu unamuelezea kwamba mimi nakuhakikishia quality na kuhakikishia hata ukiubeba huu mkoba ukikutana na hizo zingine wewe mwenyewe utaona kuna tofauti, japo tukipiga picha zote zinaonekana zile zile.
Zinafanana ndugu yangu.
Yes.
Wanavyojua kufyatua.
Tukipiga picha zinaonekana zile zile.
Tumeongelea business, family.
Yeah, mimi ni mama watoto watatu.
Hongera.
Nakwambia kamwili kadogo dogo.
Asante.
Mama nani, mama nani, mama nani?
Naitwa Mama Faisal, Mama Kauthar na Mama Malaika.
Wote wa kike.
No, Faisal wa kiume,
Wa kiume Faisal.
Okay.
yes.
Baba yao yupo?
Yupo alhamdulillah.
Mnaishi, mnapika, mnapakua, mnalala pamoja,
Tunaishi pamoja.
Wewe tena.
Kabisa.
mnaamka pamoja, mjatengana vyumba.
Maana ulimwengu umebadilika huu.
We, siku hizi kila mtu na chumba chake, tunalea watoto.
Hapana, tunaishi pamoja, tunalala pamoja, tunakula pamoja. Yes.
Mnaamka pamoja, mnalea pamoja.
Kabisa, ya. Tunalea pamoja.
Anashiriki vipi katika harakati zako, katika biashara zako? Yaani nafasi yake yani.
Mwanzo naanza mashuka ilikuwa challenge. Alishazoea natoka saa 11 kazini nyumbani. Anajua lunch, yani dinner lazima nimepika. Sasa nilivyoanza biashara ndio kusubiri container mpaka saa 6, yani kulikuwa na mvutano mpaka amefikia amezoea.
Mm.
Sasa hivi okay, anajua kwa sababu ukienda sio kwamba umeenda bure. Kwa ni ile unaweza ukajikuta siku unasema leo ngoja ni white kurudi, unapika. Kwa hiyo una cover.
Nimefululiza wiki moja mimi nyumbani nachelewa.
Ukifuliza siku 3 tu yeah.
Unajishtukia.
Sasa na ilifikia kipindi mpaka ananiambia ajiri basi watu wanaotosha ili mradi mimi nile chakula cha nyumbani. So cha kwako yani.
Baba chanja tena, baba chanja, baba chanja, baba chanja.
Na
Eh.
tukaenda kwa mimi nilipokuja kupata timu yangu ambayo naiamini na uwezo kukaa siku 3 sijafika ofisini.
Mhm.
Nikawa sasa na uwezo yani sasa hivi naweza nikakaa nyumbani siku 3. Kwa hiyo kapata breakfast, lunch, dinner, yani nimepiga, yani hata yeye anataka hata nisimamie.
Wacha wewe alichopika mama.
Na watoto pia, yes, na watoto pia wanafurahi ninavyorudi mapema.
Lakini uwepo.
Yani ikitaka tufanye homework niko pale. Unafurahia sana.
Ila utakuwa ni mke ambaye unampa mumeo amani, maana kuna wanaume wengine mwache ahangaike na makontena yake huko. Ukirudi kichefuchefu. Kwa hiyo ukienda kwenye makontena mume anaona yes.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukiona mumeo anapambana uwepo nyumbani akuone, ukiona hivyo unampa amani.
Mm.
Kwa kweli nashukuru Mungu, labda Unajua wanaume hawasemi. Yani kukueleza tu kwamba like mke wangu wewe, yani naweza kwambia sasa nimwambie vimbe kichwa afanyeje, lakini ile mimi nasafiri kesho. Okay sawa, kwa hiyo watoto tunafanyaje, wanabaki? Mimi nitakaa nao tu, nitamka nao asubuhi wataenda shule hivyo.
Yeah, vizuri.
Kuna muda mwingine namwambia sasa, kwa kuwa dada labda dada alikuwa mpya, naambia basi itabidi tuende kwa mama likizo. Wakienda likizo, yes.
Anakubali. Zainab, tumejua ni mama,
Yes.
Yeah.
tumejua unavyojipanga kama mke.
Mke
Na wewe kama wewe unawaambia nini wanawake? Unajua wanawake sasa hivi tumeshindwa kubalance. Tumejiagamiza zaidi kwenye harakati, biashara, nini nini, alafu tumeshindwa kubalance, matokeo yake mume tena sasa hivi tunasaidiwa balaa.
za kutafuta.
Kabisa.
Tunalalamika lakini tumeshindwa kubalance, matokeo tunasaidiwa. Unawaambia nini kina mama, wanawake wa shoka?
Kwa mimi nikiwaelezea jinsi ambavyo nimeweza kubalance ni baada ya kuelewana na mwenzangu.
Kwa hiyo maelewano.
Maelewano kwanza yakiwepo ndani, kwa hakuonekani kama kuna upungufu. Kwa sababu akisha yeye akakubali kwamba unatoka unaenda kutafuta, ila utarudi nyumbani na ukirudi unatimiza majukumu yako kwa muda ule uliokuwepo. Nadhani hatuwezi kuonekana kama tumeegemea upande mmoja. Yeah.
Okay.
Okay.
Umesema duka lako liko Kinondoni.
Yes, Kinondoni Studio.
Na yes, kuna mawasiliano ambayo mtu akihitaji.
Kuna akaunti yetu ya Instagram @KatZeni Collection, kama ilivyo Katzeni Collection, ama wanaweza wakapiga namba na kutuma WhatsApp 0767 53 22 22. Yes, wanatupata kwenye WhatsApp na simu za direct kabisa.
Okay, kwa hiyo hapo sasa mtu akihitaji mikoba, akihitaji viatu, mitandio na vitu vingine. Hivi unauza kwa jumla au ni kwa moja moja hivi?
Hapana, siuzi kwa jumla, yani jumla sio kwamba biashara ambayo naitangaza, ila nawasaidia wenzangu.
Okay.
Naenda namletea mtu mzigo bila kumchaji kwa price ya China. Yeah.
Okay. Nimeona kwenye peji yako kuna viatu vingi, vile viatu vya ofisini, nimeona raba, kwa hiyo mpaka hizi slippers za kawaida. Nimeona biashara nzuri, kwa hiyo na anayetusikiliza akitembelea atafaidi.
Kabisa. Karibuni sana dukani watu wote mnaotusikiliza. Kama dada Sofia hapa anavyosema, mambo ni moto. Yaani ukifika pale hauwezi kukosa unachotaka, na ukikosa tunakuhakikishia kukupatia ndani ya wiki 3. Hii issue ya corona ikiisha, kila baada ya wiki 3 mzigo unaingia.
Sasa hivi imestopisha vitu vingi.
Sana, kwa sababu yani ni ugonjwa ambao unashtua ikiwa bado tiba haijapatikana. Kwa hiyo yani unajikuta hata kuondoka unashindwa, kama kule kwenyewe ndo wapo wanakufa, mimi niende nikae nirudi mpaka nije kupata tiba.
Unaogopa?
Tayari muda hapa kama kuingia vimeshanielemea kabisa.
Okay.
Yes.
Basi tukushukuru kwa muda wako, lakini sisi tuna jirani campaign. Ni jirani campaign ambayo tunahimiza majirani kushirikiana. Una majirani nyumbani?
Nao wengi tu, nashukuru Mungu.
Kina nani hao?
Wako wengi, yani hata wateja wangu pia majirani zangu. Kwa hiyo
Hao ni wafanyabiashara wanunuzi
Pale
wanunuzi
pale
nyumbani pale je?
pale nyumbani na majirani zangu wakina Mama Jaden ambao tunakaa apartment moja.
nyumbani.
Wako wengi naojuana nao majirani, napoenda kununua maziwa, napoenda dukani, yani wengi ambao tunafahamiana nao. Yes.
Okay. Sisi pia tuna kampeni ya kusaidia jirani. Jirani anatuletea barua, anatuelezea kuhusu jirani yake ambaye ana changamoto. Tuna mwanamke anaitwa Anna. Naamini siku tukienda utabalance pia muda wako, twende.
Ndio.
Tunajaribu kumtafutia mtaji wa biashara, tunajaribu kumtafutia mahitaji yake ya muhimu kwa sababu mume alimkimbia, time yuko hospital anajifungua. Unajua tena maisha yetu yalivyo ya chini, ya kipato cha chini.
Kabisa.
Kwa hiyo tungependa ushiriki.
Nitakuwepo kwa sababu vitu vya kijamii napenda sana kushiriki. Kwa hiyo sitaweza kukosa, kikubwa ni uhai. Nitakuwepo.
Na tunataka mchango wako.
Hakuna shida. Sitasema kwenye redio lakini mchango wangu utaonekana.
Ndio. Okay.
Yes.
Basi tutafurahi sana ukuwepo. Sisi tukutakie kila laheri.
Na mimi nashukuru na watakia kila la heri. Asanteni sana pia siku hii ya redio na ambao nilikuwa nawasikia leo na mimi nimewaona.
Asante na wewe.
Maana yake na mimi nilikuwa surprise kama wenzangu wanavyouliza, natamani kumuona Sofia, natamani kumuona.
Kweli.
Nasema Dina nimemuona kwa sababu kitchen party gala nauzulia.
Ah, Acha we. Tuna nyingine kitenge ushakiona?
Nauzulia sana.
Kitenge.
Nimekiona. Mimi nauzulia sema ni vile tu hivi nyinyi ndio mmenifanya nimetoka toka ni mbele za watu.
Ala.
Kwako Dina nafikaga sana.
Basi tayari. Tuna nyingine.
Sana.
Unakuwa nyuma nyuma hivi.
Nipo tu yani Nawasikiliza wenzangu wanavyoshusha nondo pale na mimi napata pointi zangu.
Kamera ikukuti. Basi na mwaka huu uje, mwaka wa 10 tunafanya.
Utaniona. Yani safari nitakutafuta kabisa. Mimi hapa katisaini unione.
Okay.
Yes.
Jamani, asante sana. Sisi wenye redio ngoja tukale keki, kuna keki nimeiona.
Ipo dada, ipo.
Na pia kuna lunch. Hujaona lunch imekuja ofisini?
Kuna lunch?
Ndio.